Habari za jioni wa ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kwetu Kivu Media. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo ya jioni ya leo tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni Kwetu Kivu Media ikiendelea kupeperusha habari za ukweli zinazoendelea ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama ni mara yako ya kwanza ndugu mpenzi mtazamaji kuanguka kwenye video yetu kupitia Kwetu Kivu Media, usisahau kusubscribe ili usiwe na pita habari zetu za kila siku, na una comment ukitujuza unaendelea kufuatilia Kwetu Kivu Media ukiwa maeneo gani. Vile vile una partager, una share ili wengine waendelee kupata habari hii. Ndugu mpenzi mtazamaji, unaweza kutuandikia kupitia namba ambayo iko kwenye picha na ukatuandikia tukakuunga moja kwa moja na group letu la WhatsApp ili usiwe na pitwa na habari. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tukupashe. Katika hali ya kuongezeka kwa wasiwasi katika eneo la Kivu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Corneille Nangaa, kiongozi wa muungano wa waasi wa Alliance Fleuve Congo unaojumuisha kundi la M23, ametoa tamko kali akisema kuwa mazungumzo ya amani yanaweza kuendelea bila Rais Felix Tshisekedi, akimtaja kama tatizo kuu linalokwamisha utatuzi wa mzozo huo. Matamshi haya ya Bwana Nangaa aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi CENI yanakuja wakati ambapo mapigano kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na waasi wa M23 yamezidi kushika kasi na kusababisha maafa makubwa ya kibinadamu na mamilioni ya watu kuyahama makazi yao. Akizungumza na wanahabari, Bwana Corneille Nangaa alisisitiza kuwa ikiwa serikali ya Kinshasa itaendelea kukataa wito wa mazungumzo, sisi wa Kongo tutazungumza bila yeye. Alidai kuwa utawala wa Rais Tshisekedi umeshindwa kuleta amani na utulivu na badala yake umeendeleza sera za mgawanyiko na utawala mbovu, mvutano wa kisiasa na kijeshi. Corneille Nangaa alitangaza rasmi muungano wake wa M23 na makundi mengine yenye silaha mnamo Disemba mwaka 2023, akiahidi kurejesha amani na usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tangu wakati huo, muungano wa AFC umefanikiwa kuteka maeneo muhimu katika jimbo la Kivu Kaskazini, ikiwemo sehemu kubwa ya mji wa Goma na kusonga mbele katika maeneo ya Kivu Kusini. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa upande wake inamtaja Bwana Nangaa na kundi la M23 kama magaidi wanaoungwa mkono na nchi jirani ya Rwanda, madai ambayo Rwanda imekuwa ikiyakanusha mara kwa mara. Juhudi za kikanda na kimataifa za upatanishi ukiongozwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC bado hazijazaa matunda ya kudumu, huku makubaliano ya kusitisha mapigano yakikiukwa mara kwa mara. Hali ya kibinadamu yazidi kuwa mbaya. Mapigano yanayoendelea yamesababisha janga kubwa la kibinadamu. Mashirika ya kimataifa ya misaada yameripoti ongezeko la visa vya ukatili dhidi ya raia, ikiwemo mauaji, unyanyasaji wa kingono na kuajiriwa kwa watoto katika makundi yenye silaha. Upatikanaji wa huduma za msingi kama vile chakula, maji safi na huduma za afya umekuwa mgumu sana kwa mamilioni ya wakazi wa Kivu. Kauli ya Bwana Corneille Nangaa inaonekana kuzidisha hali ya sintofahamu kuhusu mustakabali wa mchakato wa amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati yeye akisisitiza juu ya mazungumzo kama njia pekee ya kumaliza mzozo, serikali ya Rais Tshisekedi imesimama kidete kuwa haitazungumza na kile anachokiita makundi ya kigaidi. Hali hii inawaacha raia wa Kongo hasa katika eneo la Kivu katika hali ya wasiwasi na kutokuwa na uhakika wa maisha yao ya baadaye. Hali ya wasiwasi imetanda katika makazi ya aliyekuwa waziri wa sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Constant Mutamba baada ya vikosi vya usalama vikiwemo wanajeshi na polisi ya kitaifa ya Kongo PNC kuweka ulinzi mkali na kudhibiti raia wanaoingia na kutoka katika eneo hilo mapema leo. Tukio hili limejiri saa chache kabla ya mahakama ya kikatiba kutoa hukumu yake katika kesi ya ubadhirifu wa fedha za umma inayomkabili Bwana Mutamba. Hukumu hiyo ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu na umeahirishwa mara kadhaa imepangwa kutolewa leo sasa.
Mashuhuda katika eneo la makazi ya Mutamba wameripoti kuwepo kwa idadi kubwa ya askari wa FARDC na maafisa wa PNC waliowekwa katika barabara zote zinazoelekea nyumbani kwake. Magari na wapita njia wanaojiwa na kuchujwa vikali kabla ya kuruhusiwa kupita, huku baadhi wakizuiliwa kabisa kukaribia eneo hilo. Hatua hii ya kiusalama inatajwa kuwa ni kuzuia mkusanyiko wa wafuasi wa Bwana Mutamba ambao wamekuwa wakijitokeza kwa wingi kumuunga mkono katika kila hatua yake ya kesi. Vikosi vya usalama vilionekana vikitawanya kikundi cha wafuasi waliokuwa wameanza kukusanyika karibu na makazi yake asubuhi ya leo. Constant Mutamba pia alikuwa mgombea katika uchaguzi wa rais wa mwaka wa 2023. Anakabiliwa na tuhuma za kujaribu kufuja takriban dola za Kimarekani milioni 19 zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa gereza la kisasa mjini Kisangani. Katika utetezi wake, Bwana Mutamba amekanusha vikali madai hayo akisema kuwa ni njama za kisiasa zenye lengo la kumchafulia jina na kumwondoa katika ulingo wa siasa. Kesi yake imevuta hisia za wengi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikichukuliwa kama kipimo cha ahadi za serikali katika kupambana na ufisadi. Hukumu itatolewa leo inatarajiwa kuwa na athari kubwa katika mustakabali wa kisiasa wa Mutamba na pia katika medani ya siasa za nchi hiyo. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi iliyotolewa na serikali au jeshi la polisi kuelezea sababu za kuimarishwa kwa ulinzi katika makazi ya Bwana Mutamba. Takriban wanamgambo 10 wa kundi la CRP na wanajeshi wawili wa kikosi cha wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wameuawa katika shambulio la kuvizia lililotokea mapema Jumapili Agosti tariki 31 katika eneo la Nyamamba lililoko katika jimbo la Ituri. Shambulio hilo lilitokea majira ya saa 10 alfajiri kwa saa za huko, wakati doria ya FARDC ilipokuwa ikitekeleza majukumu yake ya kiusalama katika eneo lenye mivutano. Kulingana na taarifa za awali, wanamgambo wa CRP ndio walianzisha shambulizi hilo dhidi ya maafisa wa jeshi. Mapigano makali yalizuka baina ya pande hizo mbili na kudumu kwa muda na kusababisha vifo vya wanajeshi wawili na wanamgambo takriban 10. Eneo la Djugu imekuwa ikikumbwa na visa vya mara kwa mara vya mashambulizi kutoka kwa makundi mbalimbali yenye silaha, hali inayoendelea kuzorotesha usalama na kusababisha mateso kwa raia. Jeshi la FARDC limezidisha operesheni zake katika eneo hilo katika jitihada za kurejesha amani na kuwalinda raia dhidi ya mashambulizi ya wanamgambo. Hata hivyo, makundi haya yenye silaha yanaendelea kutekeleza mashambulizi ya kuvizia na kusababisha hasara kubwa, hasara kwa pande zote kwa raia wasio na hatia. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado haijatoa taarifa rasmi kuhusu mashambulizi hili. Wakazi wa eneo ya Nyamamba wanaishi kwa hofu kutokana na kuendelea kwa ghasia na wanatoa wito kwa serikali ya jumuiya ya kimataifa kuingilia kati ili kukomesha umwagaji damu. Chabi Irum, rais wa jumuiya ya Banyali Chabi Bwana Faustin Mboma Banilau ameelezea faraja kubwa kufuatia operesheni za kijeshi za hivi karibuni zilizofanikiwa kuzuia shambulio la waasi wa ADF katika eneo hilo. Akizungumza na wanahabari, Bwana Banilau alitoa wito kwa wananchi kushirikiana kikamilifu na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda UPDF pamoja na la polisi katika jitihada za kuwasaka na kuangamiza kabisa waasi wa ADF. Kauli ya Bwana Banilau inakuja kufuatia tukio la hivi karibuni ambapo vikosi vya pamoja vya FARDC na UPDF vilifanikiwa kuzuia shambulio la ADF lililopangwa Kufanywa katika kijiji cha Banzingi kwenye jimbo la Ituri. Kiongozi huyo wa jumuiya alisifu weledi na hatua za haraka zilizochukuliwa na wajeshi hao, akisema kuwa ushirikiano wao umekuwa na matokeo chanya katika kuimarisha usalama. Tunaipongeza kwa dhati kazi nzuri inayofanywa na wanajeshi wetu wa FARDC na UPDF. Ujasiri wao umetuondolea hofu kubwa na kuokoa maisha ya watu wetu, alisema Bwana Banilau. Ni muhimu sasa kwa kila mwananchi kuwa jicho na sikio la vyombo vya usalama. Ushirikiano wa karibu kati ya raia na jeshi ndiyo silaha yetu kubwa katika vita dhidi ya adui. Wito wake anasisitiza umuhimu wa raia kutoa taarifa za kuaminika kwa mamlaka kuhusu nyendo za watu wanaowatilia shaka ili kusaidia katika operation zinazoendelea. Kuongezeka kwa doria na operation za pamoja za FARDC na UPDF katika eneo la Chabi na viunga vyake kumeanza kurejesha hali ya matumaini miongoni mwa wakazi ambao wamekuwa wakiishi kwa hofu kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya waasi wa ADF. Serikali na vikosi vya usalama vinaendelea kusisitiza kuwa ushirikiano na raia ni nguzo muhimu katika kuhakikisha ushindi wa kudumu dhidi ya makundi ya kigaidi yanayohangaisha amani katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.